Kama oni mtoto mzuri kama wewe kumshikia lungu kama lile kweli? Ah. Kwa mnapenda basi wapendeka. Ule wakaisha. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Hadi makanyagio mimi nachemsha.
Mimi naamini baba anasemaga kweli, kaka una roho mbaya.
Na roho mbaya nimefanyaje?
Kumsaidia mkaka watu ule tu unafikiri ungefanyaje?
Namjua, namjua.
Ungekufa au? Hata kama roho ya huruma ikujie siku moja moja.
Achana na mimi basi, achana na mimi basi.
Hata kama umjui.
Acha hizo.
Roho ya huruma inamwingiaga mtu mwenye roho ya huruma siku zote anaonekana hata kama umjui.
Achana na mimi bwana. Hebu twende ndani bwana.
Twende ndani wake nipeleka, una roho mbaya.
Kwani napenda kufuatiliana na wewe dada na wewe.
Siku moja moja basi jitahidi kuwa na roho nzuri. Unakuwa na roho mbaya kama nini bwana? Kwani uongo? Wewe kumsaidia yule mkaka wa watu umeona utafanyaje?
Ah, unazingua bwana, unazingua bwana.
Utaumia mikono.
Ah.
Una roho mbaya kama nini yani?
Achana na mimi.
Mbona muda unaenda afu demu hazinduki huyu?
Achana na mimi nimekwambia. Unaijua roho mbaya wewe.
Mkaka tu hata maskini kule.
Naomba
Ila atapona bro, si ndio? Ah. Okay, anyway. Matatizo haya.
hajaumia sana. Hii tu ni external bleeding, haijafika labda kwenye kichwa kabisa kule ndani, haija disturb medulla, haija disturb chochote. Kwa hiyo atapona tu. Hajaumia pakubwa sana. Kama baada ya dakika 20 hivi anaweza akawa amerudi katika hali yake.
Sema mwanangu watu bana. Na mshikaji mwanangu da. Sijui umemfanyaje mzee. Hata kama madawa gani? Masaa yote haya. Itakuwa Hussein machozi kafia geto.
Siku hizi fanya siku hizi na nini?
Yale yale tena umeanza tena. Shauri yako.
Hamna hata kama masuala yanihusu hivi kweli hivi.
Sasa kinakuuma nini wewe?
Kabisa babu, kuongea. Kama unanisukuma kwanza mzee.
Ngoja kwanza, ngoja, calm down, ngoja kwanza.
Yule mke wangu babu, mbona unanizuia?
Hayupo hapa mkeo.
Mimi nimemuona kapita hapa kabisa kwa macho yangu mawili. Nipishe basi nimcheki.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndio mkeo umemshikia lungu ile ndugu yangu kama hivi ndugu yangu.
Wewe kumshikia lungu haikuhusu babu, au sio bana?
Tokea, unajua bwana, binadamu ndo tulivyo. Na kwa njia hiyo manake inabidi sasa hapo tufanye mpango wa kumpeleka kituo husika cha polisi, I mean, ili kusudi waweze kumsaidia kwa namna moja au namna nyingine. Manake kwa hili tukio manake inaonekana kabisa ni watu. Naomba nyingine.
Sasa mwanangu, unajua habari za kituoni hizo. Ndio maana mimi nikupigia simu ili swala tulimalize. Maana issue za kituoni mzee, mimi mshikaji simjui. Ushaona? Ndio maana mimi nimeamua tu kumsaidia kumleta hapa nikakupigia wewe simu.
Vipi?
Ngoja niende zangu saluni.
Ah, wewe nenda tu bana. Maana siku
Sawa, nakusikiza hapa.
Mimi nadhani hapo hapo hapo.
Mimi nahisi nimemaliza kazi yangu.
Basi, samahani ndugu yangu.
Nani ndugu yako?
Mambo vipi?
Nani ndugu yako babu?
Ah, salamu kwanza, mambo vipi?
Umesahau mida fulani nini umeninyea nini au ukajiona kama mali sana. Shida nini babu?
Na kitu cha maana sana, achana mambo maswala.
Kitu gani wewe cha kuniambia mimi yani? Niache na maisha yangu babu, au sio bana?
So namkumbuka, ngoja kwanza, ngoja. So nakumbuka yule mwako siku zote kutoka kimbiza naye pale.
Demu wangu.
Utampoteza yule mwanamke bwana.
Yake ni external tu, sio internal bleeding. Angekuwa ameumia ndani ingekuwa ni shida, lakini tu ni kwa nje.
Usikie external wenyewe.
Mbona muda unaenda afanya nyuki yule?
Unamwambia nani sasa? Zingua. Zungumzia?
Na huyo huko.
Kwa unaweza ukaongea unamtazama kule.
yaani unasikia nilikuwa naona hivi, sikiliza.
Okay, poa, twendeni. Stop, twendeni.
Hata kwenye unywaji wa chips nani nini juice animation kwenye kunywa nani hiyo hiyo.
Boko.
Sikiliza sasa. Yaani usio unakunywa tu hivi yaani unakunywa tu hivi afu unamcheka. Sasa unakunywa tu
Nina njaa mimi.
Twende.
yaani.
Nikula kwa mapozi mtoto wa kiume tena.
Unywaji wa chips umeelekeza. Mpaka twende. Ila boko imelitoa. Nitakurudishia. Twende.
Moja.
Ah. Mbona kabumu tena mwanangu? Sijaiumiza kwa hebu angalia.